Kama mnavyofahamu, sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukichukulia kwa uzito wa juu kabisa ugonjwa wa virusi vya CORONA, yaani COVID-19. Sio tu kwa sababu tunaamini kwamba ugonjwa huu kama janga la dunia unahitaji jitihada za pamoja, bali pia kutokana na mwingiliano mkubwa miongoni mwa wananchi wetu na nchi za jirani. Nchi yetu inapakana nchi kavu na takribani nchi 8. Aidha, tunatambua kwamba asilimia kubwa ya wananchi wetu wana magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari na presha. Vile vile, kutokana na ugumu wa maisha unaotokana na sera mbaya za kiuchumi, wananchi wengi wanasonona na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kinga zao za mwili ziko chini sana, na hivyo wakipata maambukizi ya CORONA wanakuwa katika hatari kubwa. Kutokana na ukweli huo na uzalendo wetu kwa taifa, kwa nyakati tofauti viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wakiwemo mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wenye viti ndugu Dorothy Semu na ndugu Juma Duni Haji, na katibu mkuu ndugu Ado Shaibu na manaibu wake kiwemo ndugu Nasoro Mazrui, tumekuwa tukitoa maoni yetu kwa serikali zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuhusu umuhimu wa kutanguliza sayansi kwenye mapambano ya kisayansi, kuhamasisha wananchi kuchukua hatua za kujilinda na kuchapusha upatikanaji wa vifaa kwa watoa huduma za afya. Mtakumbuka kwamba mara ya mwisho kuzungumza nanyi kuhusu mapambano haya ya CORONA, niliwafahamisha kuhusu barua ya chama chetu kwa Mheshimiwa Rais iliyokuwa na mapendekezo kadha wa kadha kuhusu namna bora ya kupambana na ugonjwa huu wakati ambapo maambukizi yalikuwa bado yako chini. Baadhi ya mapendekezo yetu yalikuwa ni kuleta mshikamano katika nchi kwa kufanya kazi kwa pamoja na watu wote. Pia kuteua timu ya wataalamu ili kufanya uchambuzi wa kina wa madhara ya COVID-19, yani CORONA, kwenye uchumi na maisha ya wananchi. Na tatu, kuwa na mfumo wa mawasiliano kwa umma ambao unazingatia sayansi, kwa maana ya kuwatanguliza mbele wataalamu badala ya maneno ya kupeana moyo tu. Na nne, kupunguza watu magerezani kwa kuwapa dhamana watu ambao wana kesi zisizo na dhamana. Ndugu wananchi, serikali kupitia Mheshimiwa Rais iliutangazia umma kuwa vipimo vya CORONA katika maabara yetu ya taifa ni vibovu na kuwa vimepima mapapai, mbuzi, kondoo, mafuta ya vilainishi ya magari, yani oili za magari na kadhalika. Siku moja baada ya uasi huo kwa sayansi na maabara yetu ya taifa, Waziri wa Afya alimsimamisha kazi mtendaji mkuu wa maabara ya taifa na kuunda kamati ya uchunguzi wa vipimo vya CORONA. Licha ya kuwa tangazo la ubovu wa vifaa lilikuwa wazi kwa umma, kwa dunia, lakini mpaka leo kamati ile haijaweka wazi taarifa ya uchunguzi wake. Na kutokana na hatua hiyo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali haijatangaza taarifa za wagonjwa wa CORONA tangu tarehe 29 mwezi Aprili mwaka huu.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi Kwa muda fanya miamala chapu kwa simu benki, minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki,
Popote, popote inatiki.
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote, popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote, popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRD.